Tandi, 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 Tandi ni mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi. Tandi, Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake. Tandi, Tandi.
Huoni kama kila siku mimi kuwa nakuja hapa inaweza ikaniletea matatizo? Alafu mimi namhitaji sana huyu mtoto.
Kuleta kumeka mayai hapana. Sawa? Aya kwenda.
Sasa ndo kazi ilokuleta.
Yaani kuanzia leo ama hivi sasa, chochote nitachokizungumza unatakiwa kusema yes boss.
Naomba nipatie hizo nyaraka niweze kusaini so that kila mtu awe free na mambo yake.
Kama umekutenga hao, mimi siwezi kukutenga. Mimi nipo kwa ajili yako na kupenda sana.
Chakala bumba. Chakala bumba. Mke wangu, leo nitakufurahisha mpaka mwenyewe utashangaa. Kwa hiyo mama Kijacho, leo unatakiwa ufurahi kabisa kwa sababu mambo yote yameenda poa.
Kweli? Sasa mbona unaongea kwa mafumbo, kwa nini usiniambie kitu mimi nikaelewa?
Wewe naye una haraka. Anyway, iko hivi. Mimi na Radhia tumeachana rasmi kabisa. Taratibu zote za talaka, I mean za kimahakama zimeenda poa. Kwa hiyo ni sisi tu sasa hivi kujimwaya mwaya.
Kwa unanioa lini? Unanioa lini?
Kwani Linda, mimi nilisema nikifanikiwa kuachana na Radhia nitakuoa. Kwa sababu nilichokisema mimi ni kwamba nataka niachane na Radhia ili nitengeneze mazingira ambayo mimi na wewe tutakuwa huru. Sasa ya mambo ya kuoana mtoka wapi tena?
Basi mimi nahisi tunatofautiana kuelewa.
Kivipi?
Mimi najua wewe kuwa free, mimi nitakuwa ndani ya ndoa.
Ndio ulijua hivyo? Hapo kweli tumepishana kuelewa.
Yaani wewe sijui ukoje. Mambo yako yale yale ya zegezege na joroe. Niambie tunafanyaje maana yake mimi ili hii mimba iwe salama natakiwa nilazwe.
Daktari ndo amesema hivyo?
Ndio. Nimekusubiria siku nzima nikupe taarifa. Natakiwa nikae hospitali mpaka siku ya kujifungua. Kwa hiyo ukimwi ndo majibu, sio?
Linda, unazungumzia swala la hela hilo. Au hujui kama hapo itahitajika kutoka hela? Au unafikiri unalala tu kule kama unaenda unalazwa lazwa tu kama umelala nyumbani kwako?
Wewe unaweza hela tu. Hata mimi unifikirie.
Linda, anyway, nakuahidi kila kitu kitakaa sawa. Sawa, ngoja nitengeneze mazingira, kila kitu kitakaa sawa.
Yani,
Hey, beautiful lady.
It's you again.
Yes, darling, it's me. Mbona unapenda sana kukaa peke yako? Alafu unaonekana kama bado hauko sawa. Kuna nini?
Hayo ni mambo yangu binafsi. Isitoshe nipo hapa kwa sababu yako.
Oh, that's good. Kwa hiyo naruhusiwa kuketi leo. Umesema upo hapa kwa ajili yangu. Vipi, kwani umeshakamilisha kulipa deni lako?
Nipo hapa kwa ajili yako Lameck. Na ni kwa sababu nakubali umenishinda. Umenifanya niishi kwa kumtegemea mtu kama nilivyokuwa.
Sasa mimi hapo nahusikaje? Maanake ilikuwa ni wewe na serikali.
Lameck, ukitaka kukaa na mimi hapa, please naomba usigusie hicho kitu. Kwa sababu tayari nimeshakwambia umeshanishinda.
Okay, naheshimu mawazo yako. Aha, niambie. Vipi kuhusu Wewe na mpenzi wako mpya mnaendeleaje sasa hivi? Na je, ameanza kukuelewa kweli?
Kiukweli is a very good man. Yaani alistahili kuwa na mimi kipindi chote hicho. Huwa najiuliza nilichelewa wapi.
Aisha, nimekumisi. Hujambo? Unamwambia nini huyu mtoto? Unamwambia nini?
Sasa Chande, akili yako inavyokutuma wewe, huyu mtoto ni mdogo sana kiasi kwamba haoni unayoyafanya. Umeona maamuzi yetu ya ovyo yalivyomwathiri mtoto. Hivi tulikuwa tunawaza nini Chande?
Wewe Radhia umenisahau eh? Anyway, sawa. Kwa leo mimi halijanileta hilo. Nimekuja tu kukupa taarifa kwamba kesho kutakuwa kuna wageni hapa na wageni hao watakuja kuangalia nyumba hii. Kwa hiyo uwape ushirikiano.
Chande, umesema kuna wageni wanakuja. Wanakuja kufanya nini?
Wewe hujaelewa kipi hapo? Nimesema kutakuwa kuna wageni kesho, utakuja kuangalia hii nyumba. Sasa tatizo liko wapi? Na kwa sababu umesema mwanao ameshaanza kuelewa mambo sasa, ameanza kukua, na yeye pia utamfikishia ujumbe. Uwape ushirikiano.
Hivi mmekaa hapa kama midoli tu?
Anti, kazi si tushamaliza.
Kwani anti, kazi tushamaliza. Sikiliza niwaambieni, sitaki kuona mtu amekaa hapa, sawa? Ni chumbani kujisomea. Akiwepo wazazi wenu ndo mtakaa hapa, sawa? Aya, toka! Ni vitendo. Hii mitoto mingine ni sijui imelelewaje. Oh, we.
Mhudumu, hebu lete moja ya baridi.
Usijali bosi, hapa ni nyumbani kwako, kuwa huru.
Asante sana.
Nyie wadudu. Hivi nyie mkiitwa huwa hamsikii? Eh?
Hatukusikia anti. Kwani kuna nini?
Kuna nini? Hamsikii honi huko nje mkafungue geti. Hebu pita huko wewe.
Anti utaniumiza.
Tena navunjika kabisa mguu. Pita huko.
Asante.
Karibu sana bosi, kuwa huru.
Asante. Asante.
Hello?
Ye, Jordan. Yaani kaka, kitu unachokiona mbele yangu hapa huwezi kuamini. Afu hata hivyo najiuliza sijui kwa nini uligoma kuja na mimi.
Sijakuelewa unaongea kitu gani?
Kama ungeweza kutokea hapa mwenyewe ukajionea, ingekuwa vizuri zaidi. Namuona Abigail yuko na yule ex wake yule wanaongea. Sasa wana furaha, naona wanagonga kabisa, wanacheka kishenzi. I wish ungetokea hapa sasa hivi mshikaji wangu.
Nyie. Ole wenu mmwambie baba yenu kama nawafokea. Mtanijua mimi ni nani.
Sawa.
Aya, kwendeni mkafungue geti. Na ole wenu mmwambie kama nawafokea.
Wewe, mbona umekuwa hivi?
Yaani hata mwenyewe nashangaa. Lakini mimi nishachoka, akija baba lazima nimwambie.
Mwambie mwenyewe. Si unataka kumwambia? Mimi yaka. Labda nimwambie mama.
Ila akija kujua utajuta.
Acha nijute.
Ameshaondoka.
Natumai tumekuta hayupo.
Mnachekacheka nini? Mnachekacheka nini? Aya, pita. Pita.
Yaangalie vile alivyo. Bosi, naona siku hizi umekuwa regular customer tofauti na zamani.
Na hii imepelekewa na huduma zenu. Unajua siku hizi imeboresha sana hapa. Ukifika hapo unakuta kuna mziki mzuri, vinywaji vizuri. Kwa mfano kuna matukio mengine yanaendelea kama kule matukio mazuri kabisa. Na ile imenifanya mimi nivutie mpaka nikampigia rafiki yangu mmoja yuko njiani anakuja hapa. Angalau aje naye kidogo ashoshe macho hivi angalie vitu vizuri kama vile.
Oh, karibuni sana.
Asante sana.
Aya.
Asante sana. Jiandae kuleta nyingine.
Aya, usijali.
Okay.
Wapi? Usiniambie unaenda kulala sasa hivi Linda. Ah, ama kweli umepatikana safari. Una deka wewe. Pole.
Alafu sasa umeanza mchezo wako unaniacha peke yangu hapa. Wakati mimi huu muda ndo ninahitaji mtu zaidi. Nakuhitaji. Na kuna jambo langu nimekuambia, lakini ukaondoka bila hata kuniambia kitu chochote. Hujanipa jibu, sio unafikiria nini?
Pole. Lakini labda nikuahidi tu kwamba kesho mchana mchana hivi nitakuwa nimeshakwambia lini utaenda kulazwa. Sawa? Na nakupenda sana Linda.
Nakupenda pia. Na najua unajali sana tu. Ila wakati mwingine huwa unanikera.
Kukukera tena? Linda, yanatoka wapi tena mambo? Mimi nataka sasa hivi tuwe na furaha mwanzo mwisho. Kukukera ndo nini? Alafu ukinuna wewe unamfanya huyu naye ananuna.
Niache.
Kwa nini sasa?
Niache nikalale.
Tukalale. We.
Yaani mwanaume akitaka lake bwana, yaani hata siamini. Yaani ameshakaa, ameshamtafuta na ameongea naye.
Oh yeah. Abigail, don't worry about a thing. Abigail, every little thing gonna be alright.
Habari bosi. Habari za mishughuliko.
Ah? Nini? Tena? Habari za kushughulika wewe kuhusu nini? Ikiwa akili zako ni ndogo fupi kama ishafunza, wewe mwachane mtoto mdogo aje kumfungulia geti usiku. Akili. Ah?
Tamani bosi, nilikuwa sijasikia. Yeye ndo kasikia.
Ndio maana akaja kufungua. Hata hivyo wana nidhamu.
Ah, kelele. Puzi moja. Listen to me very careful, okay?
Ayo